Tulipoanzia huu mwezi wa 10, tulianza na ka accident kadogo ambako kalifanyika katika huu mtaa on a Sunday, when a vehicle came and rammed into our church during our service, broke everything, entered, and we thank God for protecting us. So nimeona ni vizuri tumalizie huu mwezi na shukrani kwa sababu it took the hand of God. Na kutoka hiyo Sunday, we have had a lot of testimonies because it is not normal for what happened to happen without causing an accident. But the Spirit of the Lord protected us. And so I want us to go direct to the book of Luke chapter 17 and verse 11. And I want us to look at that story, the story of the 10 lepers. I'm not going to read the whole verse of it, but I will read a few of what I feel the Holy Ghost wants us to talk about today. And the Bible talks about 10 lepers, 10 men that were sick. And they had a sickness ambayo ni ugonjwa uliokuwa na aibu sana, ugonjwa wa ukoma. Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa wamekataliwa, walikuwa wanaishi nje ya kambi, walikuwa watu ambao hawawezi ungana na familia zao, walikuwa ni wanaume ambao hawawezi kaa na wake wao na watoto wao, hawawezi fanya biashara, hawawezi enda kazini, hawawezi kuja katika hekalu kwa sababu walikuwa na a condition. Kuna condition ambayo walikuwa nayo iliyowazuilia kukuwa watu wa kawaida, na ile condition ndio tunaita leprosy ama ugonjwa wa ukoma. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja wakiwa mbali sana walimuona Yesu akipita pale Jerusalem. Na ukumbuke kwamba Yesu anapopita alikuwa anapita na makundi makubwa sana ya watu. And the Bible tells me ya kwamba wale watu walisimama mbali sana, lakini wakatumia sauti yao ile ambayo ilikuwa imebaki. Kumbuka watu ni wagonjwa, lakini kuna kasauti kalibaki ndani yao. Wakatumia hako kasauti, wakasema, "Jesus, Master, have mercy on us, have mercy on us, have mercy on us." I don't know for how long they shouted. I don't know for how long they called. Lakini inaonekana ya kwamba they got the attention of Jesus. Jesus heard their voice. Yesu alisikia sauti yao. Yesu alisikia sauti yao. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati wowote tuko na kashida fulani ama ka condition fulani na tumuite Yesu, inaweza chukua miezi 2, miaka 5, lakini Yesu huwa anatupea attention. And the Bible says he took the attention and gave them a very simple instruction. A very simple instruction. He told them, "Go, show yourselves to the priests." Kuna watu wengi sana Yesu angewatuma kwao, lakini Yesu aliwarejesha katika nyumba yake, aliwarejesha katika hekalu, ile hekalu ambayo walikuwa wamekataliwa, ile hekalu ambayo hawangeingia, ile hekalu ambayo walikuwa wamesimamishwa na sheria zote wasirudi katika hekalu ya Bwana. Lakini Yesu akamwambia, "Go, hata msinikaribie, nendeni mkajionyeshane kwa makuhani." That was the instruction. Na wale wanaume bila kujiuliza maswali ya kwamba tutaingiaje hekaluni na sisi ni wagonjwa, tutaingiaje hekaluni na tulikatazwa, tutaingiaje hekaluni na watu watatuona. Lakini sijui ni nini ilikuja juu yao. They just obeyed the instructions of Jesus. And the Bible said they turned and they started a journey to the sanctuary of the Lord. They started a journey to the house of God. But the Bible says as they went, hawakufika katika hekalu, lakini wakiwa katika barabara ya kuelekea katika hekalu ya Mungu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaukoma wakafanya nini? Wakapona. Wakaona ya kwamba haya, miguu yetu imerudi normal, mikono yetu imepona, vidonda tulizokuwa nazo zimepona. But the Bible says this was a turning point for the 10 men. It was a turning point for the 10 of them.
Every time we come in the presence of the Lord and we tell God thank you, ni mlango mkubwa sana tunajifungulia, na huo mlango uko na mambo matatu ama manne nitakufundisha. Jambo la kwanza, ule mlango unakufungulia restoration. Praise the name of the Lord. Restoration. Kama unahitaji restoration katika maisha yako, ule mlango unafungua restoration ni mlango wa shukrani. Amen. Jambo la pili ni promotion. Promotion. Gratitude lifts you. Shukrani zinakuinua. They take you to a level of promotion. Wale ambao tunatafuta promotion katika maeneo ambayo tunafanyia kazi, kile ambacho kitaleta promotion kwa haraka ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni multiplication. Multiplication. Ukitaka hesabu ya multiplication katika maisha yako, jifundishe kuwa mtu ambaye anatoa shukrani. Na ya mwisho ni divine presence. Hiyo unaweza soma Psalms 22 and verse 3. Inasemaga God inhabits the praises of his people. Ukitaka Mungu inhabit the praises of your marriage, the praises of your company, the praises of your nation, be somebody that is full of gratitude. Na siku ya leo tunapoangalia mwisho wa mwezi wa Oktoba, tunaangalia na tunahesabu baraka ambazo Mungu ametupatia. Tumepewa baraka mingi sana. Jambo la pili, tunashukuru Mungu kwa sababu ya vita ambazo ametupigania. Jambo la tatu, tunashukuru kwa sababu ya provision. Hakuna siku tumepungukiwa, kila wakati tumekula, tumekunywa. Na jambo la mwisho, tunashukuru Mungu kwa sababu ya strength. Hatujalemewa. Hapa hakuna mtu ako katika kitanda cha hospitali. Hatujalemewa. Tunaweza inuka na tutembee. Tunaweza inuka na tuende kazini. Tunaweza inuka na tupigie Bwana Yesu makofi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sio vizuri tuwe kama wale watu 9 ambao walitendewa na Mungu na wakarudi bila kushukuru. Siku ya leo, haya mambo manne: restoration, promotion, multiplication, and the divine presence of God, may they become part of you as you enter the month of November. Praise the name of the Lord. May this month that is coming in a few days brings you restoration. May the month that is coming in a few days come with promotion. The Bible says promotion does not come from the east or from the west. Promotion comes from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And may this month that is coming gives you multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanatarajia watoto wapokee mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tunapoangwa mshahara mwezi huu wa 11, Mungu atuongezee kiwango cha multiplication. Amen. Na kila ningekuombea hata unapotoka mahali hapa, may the divine presence of God, uwepo wa Mwenyezi Mungu uende pamoja na wewe ili tuweze kuvuka katika mwezi wa Disemba. Sio kawaida kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea hivyo na shukrani, Mungu atatupatia nguvu ya kuvuka na kuona mwaka mwingine. Na ninaamini tumebarikiwa ama hatujabarikiwa? Si basi upigie Bwana Yesu makofi jamani. Praise the name of the Lord. Amen. I think I don't have to take much of your time. Stand up on your feet. Raise up your hands in the presence of God. Umwambie tu Mungu asante. Count your blessings. Kuna kaibo kanasemaga count your blessing, name them one by one. Count your blessing. Just for 2 minutes. Just count your blessing. Kuna jambo Mungu amefanya. Hata kama hakufanya Januari na Februari na March, Oktoba. Tunaangazia Oktoba. There is something the Lord has done. There is something the Lord has done. Na ndio maana amekupush. Ibada hii isikupite juu ni ibada ya shukrani, ni ibada ya kumwambia Bwana pokea sifa, ni ibada ya kumwambia Bwana hakuna Mungu kama wewe, ni ibada ya kumwambia Bwana tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona ukitenda, tumeona ukitufundisha, tumeona ukitulinda, tumeona mkono wa huruma juu ya maisha yetu. Sisi sio watakatifu sana, hata Machoni mwetu yanatisha. Tunapoinua mikono yetu tunasema yametisha, yametisha. Yale ambayo umefanya katika maisha yetu yanatisha. Yale ambayo umetenda katika maisha yetu hakika inatisha. Pokea sifa. Mwambie Bwana, pokea sifa. Fungua tu kinywa chako, mwambie pokea sifa. Pokea sifa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana, pokea sifa. Na pia tunawaambia malaika wa Mungu ambao hutulinda, ambao husonga pamoja nasi, ambao hutuzuilia ubaya, tunashukuru. Tumekuja kusema asante. Na hiyo remaining days of the month of October, may we receive a harvest in the presence of the Lord. May we receive a harvest for our ministries, a harvest for our homes, a harvest in our churches, a harvest for our nation. We thank you for the rains that have come in this month of October. Receive all the glory, Jehovah. We thank you for the small, small, small things that you have done for us. Receive all the praise, O God. We worship you, Jehovah God. We say thank you. Thank you, Holy Spirit of God. Asante kwa baraka 1, 2, 3, 4, 5, 6 ambazo umefanya katika maisha yetu. Tumekuja na dini za shukrani. Leo hatuna prayer request. Tumekuja kusema asante. Ni umetutenda mema, umetutenda mengi. Tumesema ni asante. Na tunasemanga hatutasahau, hatutasahau, hatutasahau mambo ambayo umetutendea. Lift up your hands before the Lord. Thank you, Jesus. Holy Spirit of God, we worship you. Ooh, thank you, Jesus. Tumekuja na shukurani kwako, sawa sawa na yale umetenda. Tumekuja na shukrani. Tumekuja na shukrani, Alfa na Omega. Tumekuja na shukrani. Tumekuja na shukrani. Tumekuja kusema asante Mungu, tumekuja kusema narekelemo. Tumekuja kusema imela, hakika umetenda, umefanya Mwenyezi Mungu, umetuhurumia. Jameni, tulikuwa tutupwe kando ya barabara, lakini Bwana ukashika mkono wetu. Tazama mahali ambapo umetusimamisha, umetutengenezea mwamba wa kusimama, umetuondolea aibu Jehova God, umetufunikia neema na baraka Jehova Jireh. Tuseme nini mbele zako Bwana wa majeshi? Tuseme nini mbele zako siku ya leo, kama sio kuleta tu shukrani zetu na kusema ya kwamba uhimidiwe, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Kama hakika umeomba, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. In about 2 minutes we shall be finishing up. So let me just welcome back the man of God atuongoze katika kutoa sadaka, alafu dakika 2 apatie wageni wetu watusalimie, alafu tufunge na grace, tutabariki.
Praise the Lord. I believe that we are all blessed in the mighty name of Jesus. Let us just take a minute or something. Let us give something to the Lord. If you have something in cash, welcome. There is an offering box there, and there are also numbers on the wall that you can use to give to the Lord. Just take a moment and welcome the visitors in the house. Let clap for the Lord, please. Amen. You are highly welcome. You just come and give us or tell us your names, and the Lord will bless you. Welcome.
Praise God, church. Wow, I'm happy actually to be home because this is my home. I've been here. My name is Conrad. I am actually One of the a member of this church, because I think I've been with Reverend Esther for some time now. Is my friend that I have seen this church from ground to what it is today. So I really thank God. I'm happy actually to be here. I've also come to say thank you, because actually God has done a lot of things upon our lives. So we are very thankful. We have come actually also to say thank you. And I'm happy. I'm happy actually, because it is actually Thanksgiving. It is a season for us actually to give thanks to God for what He has done upon our lives. So let me also introduce first. I told you last time that I was to come to see you. This is my wife. This is my wife. So she will be able to say her name. So I've come actually to, I've brought her so that you can see her and actually say hi to her, and also for her also to come and see where you are. And I'm very grateful for this opportunity. Thank you very much.
Amen. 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 Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. So my name is Paris or Mrs. Conrad, as he has rightly introduced me, and I'm blessed to be here. I am so blessed to be here because, first of all, when we left the house in the morning, I did not know that we were ending up here. I didn't know that we were going to be here. But do you know why I'm very happy to be here? Because the word that was spoken was a very timely word. Bwana asifiwe. For sure, it was a very timely word because as we can see, we are towards the end of the year. We're also finishing this month. And when we look back, surely we can say that the Lord has been Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Esther, I've been hearing a lot from you. I mean about you from my husband. And he has been saying very powerful things about you. And I also wanted to see you. Even as you told me that you wanted to see me so that we know each other, I've also wanted to really meet you in person and we share 1, 2, 3 things. But to be honest, I'm very happy for the anointing that is in this place. Amen. I think that is the most important thing, because after all is said and done, at the end of the highest calling on earth, it is not business, it is not politics, it is not parenting, it is not anything else but to do the work of God. That is the highest calling you can ever, ever respond to while you're still alive. So thank you so very much to everyone. I am very blessed to be here, and I look forward to many, many, many more visits here. The Lord bless you all.
Praise God. My name is Daniel Machora. Mr. and Mrs. Conrad are my very good friends. We were heading somewhere and they said that we should pass by and meet Reverend here. We are very happy. Personally, I'm very happy to be here. I really thank God that I've come to find a place like this one. I think I'll be visiting this place much more oftenly. Be blessed.
May the Lord bless you so much. You are highly welcome and feel free to come all the time. I recognize my brother here. He's been here since. So you're welcome. He's the son of the house. May the Lord bless you and bless your family. I believe that there is a reason why God brought you here. The Bible says in the book of Luke 5 that when people ran to Jesus, Jesus looked at them and he had compassion, and then he began to give them good news. What I'm trying to say is that for you coming to the presence of the Lord, there is good news that is going to happen in your life. Amen. So may the Lord bless you so much and keep you safe.
Thank you.
You're welcome. Let's pray. Father, we thank you again. Thank you for the visitors that you have sent us. We pray that they become the partakers of the blessings and the grace in this sanctuary. As they go back, Lord, we pray that you protect them and cover them against the flying arrows of the day. Keep them away from enemies. Keep them away from destruction and provide for them. To do with financial breakthrough, I know that you're going to open the doors Give them peace in their relationship, their marriages, and provide for their children, provide for their households. For you say that as you serve me, you will never run out of anything. Lord, we give you glory and the honor, and we are blessing you this afternoon. Receive all the glory and the honor for what has been done in this sanctuary. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Somebody say amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom. Clap for the Lord. Amen. Be blessed.